Mpenzi mkubwa we.
Feti.
Oh, shoga yangu.
Nakuita na shida na wewe pembeni.
Shoga yangu ongea, hamna hata jipya hapa kusema siri, hamna cha siri shoga yangu.
Haya, nimepata hela yangu.
Shoga yangu, unadai shilingi ngapi mpaka baba yangu kunisimamisha kabla kunitia aibu? Eh? Si usinitie aibu huko shoga yangu. Hela yako nitakuletea.
Lini Feti ya muda mrefu hela yangu?
Shoga yangu sawa, nimekuelewa. Sababu naenda huku nakwenda. Nikirudi nitakuja kuongea. Eh?
Mimi sitaki ukirudi wala ukienda, ninachotaka hela yangu tu.
Unataka hela yako shoga yangu? Mimi hapa hela sina na sikulipi shoga yangu.
Eh.
Sina hata uhakika kwa leo, sina uhakika sema hela nitapatia wapi. Sina huo uhakika.
Shoga yangu, hela yangu nakudai, unanipandishia kiburi. Hela yangu mimi utanilipa shoga yangu.
Mimi sikulipi. Udugu. Wewe unataka tumuoneshe kaza huo nakwenda sasa zangu tukumalizie wewe. Eh, subiri kwanza.
Liwalo na liwe, hela yangu leo lazima unilipe shoga yangu.
Shoga yangu hela ulipi na ututaka tutakutia mibao hapa kwa sababu kutulokotoka tushavurugwa. Sasa sasa tukamalizia wewe.
Pige uone kama yeye mwanamke kweli.
Unasemaje?
Nipige uone kama yeye mwanamke kweli.
Udugu. Huyu anataka tumuoneshe show. Eh, kwa tumwanze.
Wenzangu, waone Mnaniumiza jamani. Vipi mnaniumiza? Hela yangu. Hela yangu mniumize kisa nini?
Sikulipi.
Alafu huyu tuondoke zetu tumwachie huko. Tusije tukamuua bado tukapata kesi.
Hela yangu mnanifanyia hivi?
Eh, shoga yangu wewe.
Utaona kama hela ya mtu inaliwa hivi hivi.
Mbele basi watu kama unavyojiona vile.
Na ndio maana mimi nazidi kukupenda kwa sababu una maneno mazuri sana.
Yaani na yaani nakupenda mume wangu acha. Yaani siku kusema nakuacha nakuachiza.
Mm.
Wacha.
Huyo mwanaume anajifanya midevu, muone kwanza mwanaume una haya wewe. Muone sura yake vile kwa mfano kisigino. Ina maana huyo mwanaume wako hakutoshi.
Kwa mwanaume una haya wewe eh?
Eh? Shida yako nini kwa yule mdogo wangu? Unataka umharibie masomo? Yaani mke wako, yaani kaka una mwanamke mzuri, mwanamke ana nyama, mwanamke ana supu. Unataka kufuata kila kifupa? Eh? Shida yako nini kwa yule mtoto mdogo? Yaani unaonekana mstaarabu, mpole, kumbe shtombi shtombi, mwanaume shtombalizi, muone na ile midevu yake. Kama bashasha chandu, kisigino. Yaani wewe mwanaume, yaani ukitembea unaonekana mstaarabu, bora bonge la mwanaume. Yaani mtu akikaa, yaani tunavokaa mitaani tunasema dada akapata mume. Kumbe kapata jamani, gume gume. Wewe mbona ufana nini na mambo unayoyafanya wewe? Eti shogangu unamwonaje huyu mwanaume?
Ha! Shoga yangu, huyu mwanaume huyu tumfundishe, tumpe somo. Tumpe somo kabisa kwa sababu uwezo wako anafuga midevu mali. Wewe unafuga midevu wewe kutongoza watoto wadogo eh? Kwa nini kutulia na mkeo wewe eh? Unapenda kuhangaika eh? Utampa mkeo malazi kwa sababu mtoto mdogo haujulikani hapa kama shule unalala watu wangapi. Sisi tunajua mdogo wetu tu, kumbe kuna watu wengine nao unawafunua. Tulia na mkeo baba, tulia na mkeo. Muangalie kwanza. Au nikutie mijudo, mimi ndio naitwa Feti mijudo eh? Au unasema shoga yangu niachie mimi au nikuachie wewe kwanza huyo?
Yaani mimi sasa yani hata ukimchanganyia sawa. Kwani ina vibaya kumchanganyia tukamuumiza kumtia alama kwanza na ile midevu yake.
Huyo mkeo namuonea hadi huruma hapo mkewe eh?
Muone. Sana.
Muangalie kwanza.
Yaani tatizo wakiona vimevaa uniform vinanogea eh? Yaani unavyo hivi kwani unavyoingia mule darasani mwake kumfundisha unamwangaliaje? Au unafikiriaje? Sasa nakwambia hivi. Likimpata lolote, akirudi na mimba, baba lako. Tena usifanye masiala ya kufanya kitu kibaya. Yaani yule akirudi na mimba baba, lile lako utaenda jela. Wallahi nakwambia utafia jela kwa yule mtoto. Wewe unakunichokoza kwa nini? Yaani mtu akikaa kimya aone, yani anaonekana mjinga, mnataka tuongee yani tuyafue tuache huko nyuma. Sasa nakwambiaje? Nitakufanya kitu kibaya. Kwanza muone. Yaani wewe.
Tokea leo mimi kimeniuma kwa kweli. Yaani nimeumia sana.
Kwa hiyo mama yangu, wewe unataka kuniambia swala la yule mtoto ndio linakutoa hivyo mawazo, unataka kulialia nini shida?
Sasa unaona dogo huyu.
Achana naye mama. Yule mtoto mdogo mimi wa nini na kwanza bado nasoma. Mimi nikukatae mwanamke mzuri kama na nguvu hiyo toke wapi mimi na rangi nyeupe mimi ni Mungu.
Sasa hivyo unajua yani amekuja hapa amesema, yani unajua moyo wangu umeniuma wewe. Yaani nimeumia. Hivi kweli ukatoka na mwanafunzi kama yule mtoto yule, yani hajui chochote hata kujisafisha kwenye hajui hivi kweli? Ah, unataka kunitia aibu mume wangu.
Unajitesa, unajipa pressure bure. Nakupenda sana mke wangu.
Na unafanya yote kwa kuwa unajua mimi nakupenda.
Wapi basi. Hayo mawazo yako tu mama wangu. Wewe inawezekana ujipe mawazo hivyo bure. Mimi nakupenda kinoma.
Kweli.
Na ubavu huo basi.
Unajua mimi nakupenda, yani sitaki kabisa nikupoteze.
Ah, Mungu unanipenda kweli mimi?
Ndio.
Sawa nipo. Da, kama unanipenda mimi nashukuru mama.
Nakupenda yani.
Unajua ni wanawake wachache sana ambao wanawapenda waume zao. Na nakuombea kwa Mungu baki na moyo huo huo.
Sasa sitamani kabisa yani asije katokea kabisa hayo mambo yani.
Wewe unisamehe. Umenisamehe.
Nakusamehe.
Kweli?
Ndio.
Basi cheze kama mchezo kama unakaweza.
Oya kocha. Njoo tuongee. Njoo mara moja.
Shemeji naye vipi hata salamu?
One time tukuja.
Jambo gani huyu? Kwa ghafla hivi.
Yule demu amekuja kuniharibia kila kitu.
Kaja maskani yule mwanangu.
Amekuja nyumbani pale amemkuta mke wangu ameongea maneno kibao mara hivi mara hivi. Yaani nashindwa hata kuelewa nifanyeje.
Sio kwako tu ndugu yangu, hata kwa upande wangu. Mimi nimekutana naye njiani nimempiga. Yeye anakutana na nyumbani kumbe kaja kuniharibia.
Ha?
Yaani kama wewe tu ndugu yangu. Sema sasa shida unajua iko wapi? Huyu najiuliza kwa nini kayafanya hayo kwako na kwangu hivyo hivyo? Umeona? Haya mambo yananichanganya, nashangaa na kuharibia wewe afu na kwa upande wangu. Ila sema usiwe na shida. Unajua zile siku zile nilikupanga, huyu ngoja kwanza. Dawa yake mimi ninayo. Yote tu akili yake ndairudisha kwenye njia kwa sababu haiwezekani mtoto mdogo atutese sisi. Sisi watu wazima na ndevu zako zote hizi na mimi hizi atutese yule mtoto. Umeona? Kwa hilo jambo tu si hata wazi. Mimi najua na njia za kumnyosha yule akae kwenye njia. Siwazi sana ndugu yangu. Itaisha tu.
Ila kibaya zaidi pale kauleta machura topu. Wamekuja kuchafua nyumbani, ruka midudu na kabisa. Mimi nilijua tunapotaka kuja pale, nilijua kuna vita. Nilijua tena nimekaa, najua nimekaa pale na shemeji yako nini tunaongea, si unajua mara nilijua tena vita vya Idi Amin vimerudi tena jamani.
Unaweza ukacheka kama zuri. Da, pole ndugu yangu.
Wewe
Kwa shemeji nini tena maskani? Amemind au ukachukuliaje tena yule swala?
tena amemind mno. Amekasirika mno. Na hata sijui kama tutaelewana.
Hiyo nongo. Sema usijali, mimi nitalikamilisha hili. Mimi najua namna kumfanya, nataka tu kwenye njia.
Ndio tunapotaka nyooke.
Sema sawa, ngoja ijao mama. Unajua mimi mama mtu nimemwacha kwenye mazingira hapo hata sielewi. Kwa hiyo sijui naye nikampokea huko.
Haina shida.
Na sawa. Da, mambo haya. Wewe mama, nini tena wewe? Vipi? Tatizo ya nayo mama, unataka kuenda wapi sasa? Hayo mambo si tumeyamaliza pale tulikuwa tumekaa mamangu, unaenda wapi tena mama?
Kwetu. Unataka niende wapi?
Mama, mbona haya mambo tumeshaongea? Shida ni ile ile tena?
Tumemaliza wakati unadhani sijakusikia kwa hivyo mnaongea?
Please mama, sio hivyo. Nisikilize kwanza, unajua tunaongelea hapa nje hapa tunafaidisha watu.
Sitaki. Sikia nikwambie, mimi hapa naondoka na hutoniona kurudi tena hapa. Nimekuchoka wewe mwanaume. Baki na wewe malaya yako. Si unaona malaya yako ni dili kutembea na watoto wadogo eh? Sasa nakwambia baki na wewe malaya yako, naondoka.
Ah, mama wangu. Nakuomba basi rudisha mizigo ndani mama. Nini sasa?
Niache.
Unaongea na nani mama? Nisamehe mama, wewe nataka nipige magoti.
Niache. Niache.
Mama, usinifanye hivyo please. Nakuomba ubaki mamangu. Mbona haya mambo tumeshaongea maisha mama, baki.
Niache, naondoka kwetu.
Please mamangu. Mbona tumekuomba msamaha pale?
Naondoka.
Unaenda wapi mama?
Wewe hunipendi, naondoka.
Naomba mama, mama, usiende.
Niache.
Sasa hivi umekuwa mnene wewe.
Eti mafuta.
Unakula nini? Ni mafuta ndio unakuwa mnene namna hii.
Simekwambia kwa siku nakula 30,000, 40,000.
Alafu sasa hivi ngozi yako imekuwa laini.
Eti
Ngozi yako imekuwa laini sana.
mafuta anayopaka.
Ah, mafuta gani?
Losheni.
Losheni?
Eh.
Ah, sasa hivi unazidi kunawili tu usoni yani.
Eti
Unazidi kuwa mzuri sana.
haya.
Na mimi ndo nazidi kukupenda sana yani.
Eti
Eh.
Chaupepo. Wewe Chaupepo. Chaupepo. Asubuhi umeniambia kwamba hautoenda shule, kwamba unaumwa na wewe ni mgonjwa. Hapo unafanya nini? Nakuuliza wewe, hapo unafanya nini? Na huyu ni nani? Eh? Chaupepo. Natumia gharama nyingi sana kukusomesha wewe. Afu leo hii na ukuta na huyu mwanaume huko hapa. Eh? Inabidi uwe makini sana katika maisha haya. Usipokuwa makini utateketea. Nyanyuka hapo. Alafu wewe kijana, leo nitakuacha, lakini siku nyingine nitapokukuta tena na huyu shemeji yangu, nitachokufanya Mungu mwenyewe ndo anajua. Alafu siku nyingine utakuja kuuponza. Twende.
Oh.
Ngoja kijana. Bwana. Tunyewe ndio huyu ndo mkula na Chaupepo.
Ah, ndio yule unaniambia siku zile.
Eh, ndio huyu.
Kijana. Kijana, nimepata taarifa zako nyingi sana. Kwa wewe unatembea na mwanafunzi wetu ambaye tunamfundisha. Nadhani unamjua mwenyewe. Haina hata haja ya kumtaja. Hivi unajikuta nani wewe kijana? Unashindwa kujua kama sheria nayo ina mkondo wake. Mpaka unaacha kutembea na watu ambao unakutana nao mtaani mpaka uje shuleni. Hivi unaona iko sawa hii?
Ah, naye si mwanamke.
Yaani kweli unachokisema ni mwanamke kama walivyo wanawake wengine, lakini kumbuka kuna vipindi vya mwanamke ambavyo anavipitia kipindi akiwa shule na kipindi akiwa nyumbani. Kule anaenda kufundishwa masomo, kuna somo linalofundishwa mapenzi. Ina maana somo la mapenzi unalo wewe, sio yeye. Sio sisi walimu ambao tunamfundisha, si ndio maana yake? Eh?
Ah, yule naye ni mwanamke. Kwa hiyo nyie mnapomfundisha masomo shuleni, na mimi kumtana namfundisha somo la mapenzi.
Ah. Nimekuja kuongea na wewe kiustaarabu kwa sababu hili jambo linifikishia mwalimu mwenzangu hapa. Ila sasa saizi naona kwa jinsi unavyoongea inaonekana wewe ni jeuri. Ila nakupa sasa saizi onyo. Endapo utakuja kusikia tena hizi habari kama kweli wewe unatembea na huyu binti au bado unaendelezana naye mahusiano, nadhani sheria unaijua wanavyosema ina mkono mrefu. Sisi hatuna mkono huo, ila sheria tu yenyewe ndio ina huo mkono mrefu. Nadhani utaona itakavyofuata taratibu zake. Sina haja hata kuongea mengi kwa sababu mwenyewe unajua.
Hapo nadhani ameelewa. Wewe mwache tuafuge sharubu kama mwindi.
Ah?
Twende.
Hii kweli inasikitisha. Unajua haya mambo haya, vijana wengi kweli wenye tabia kama hizi wako wengi sana huko mtaani. Sasa ili iwe fundisho itabidi tuanze na huyu kwanza tumnyoshe.
Huyu inabidi tumnyoe.
Ila kwa saizi tumpe muda tuone kama atakuwa na mabadiliko au vipi.
Maana anafuga sharubu kama muhindi. Chaupepo, tuachilie mbali masuala ya ualimu na wanafunzi. Hapa tuwe tupo kama kaka na dada. Sijui umenielewa kwamba namaanisha hivi, ulichokifanya kwa mke wangu kwako wewe unaona kipo sahihi?
Kwa upande wangu kiko sahihi, sio kwa upande wako wewe.
Chaupepo, haupo sahihi hata kidogo.
Nisikize nikwambie.
Kule mimi tayari nishaenda kubaluza, nishaongea ambalo nataka mimi kuongea. Kwa hiyo wewe utajua na mke wako huko nyumbani kwenu. Mimi nishazungumza, sijui ni wenyewe. Lishatokea hilo baba. Haiwezi kurudi tena nyuma.
Uko na akili timamu kweli?
Ha? Unasemaje? Hivi unijui vizuri? Mimi ndo Chaupepo. Hata inaweza kukupeperusha sasa hivi hapa. Unanijua kama mimi akili zangu haziko sawa. Kwa nini umeweza kuniita hapa tukaongea? Kuna mtu unamwona mwenye akili sawa sawa kaenda kuongea na chizi? Hey, nadhani unijui vizuri, nitakuonyesha.
Nimekuita hapa nikushauri, lakini mdogo wangu naona bado hutaki kushaurika. Yaani ni mgumu mno kuelewa.
Utanishauri nini mimi?
Mimi naweza nikalingania kama kaka yako. Na nafanya hivi kwa wema tu, sio kwa ubaya. Lakini una mimi ni mbaya kwako. Mimi nimekuwa mbaya kwako. Kwa nini nakuwa hivi?
Sasa naona wataka kunipayusha, kunipanda kichwani. Yaani wewe. Yaani wewe mwalimu, kwanza jinsi ninavyokuchukia. Yaani ungejua ninavyokuchukia. Yaani usingenisimamisha hapa kueleza huo upuuzi wako. Maana kibao na kukatazaga. Mimi sina akili sawa sawa. Naomba sitaki kuongea na mimi. Mwalimu, naona unazunguka sana. Kama unaitaka, weka hilo baoni, toka ichape. Ukipata pesa utanitafuta.